Mwanadamu yeyote akishindwa kufikiri sawasawa na vile alivyotakiwa kufikiri, anafananishwa na mnyama. Sasa endapo mtu akakwambia, kwa mfano Yesu alimwambia akamwambie Herode mbweha, alimaanisha unafikiri kama mnyama, mawazo yako hayafikiri kama mtu, kwa sababu najua mimi nimekuja kumkomboa mwanadamu, nimekuja kumsaidia mwanadamu ili afikiri sawasawa, awaze sawasawa, atende sawasawa, awaze mema kwa ajili ya mtu mwingine, lakini wewe unakuja kunitafuta mimi ili kuniangamiza. Na ndio maana alisema mawazo yako yako sawa na mnyama, kamwambie yule mbweha. Kwa hiyo tumia akili yako vizuri kabisa ili angalau iwe na manufaa kwa jamii. Piga kelele za kutosha, fanya vyovyote uwezavyo ili angalau ufanye kitu cha akili hata kimoja. Tunaonekana kama ni wehu kuonekana mtandaoni kila siku kupiga kelele kwa sababu ya ubaya, lakini siku utakapokufika ubaya huo utatamani kuna watu wajitokeze wakusaidie kupiga kelele, lakini itashindikana kabisa mtu wa kujitokeza kupiga kelele kwa ajili yako, kwa sababu na wewe ulijua una ulinzi, kumbe hauna ulinzi. Mwanadamu anapofanya maamuzi yoyote mabaya analinganishwa na mnyama. Soma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari kwanza wa 9, anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Kudanga kule unakodanga, yani unajishughulisha na mambo kama hayo, kuna faida gani? Wizi unaoiba kuna faida gani? Biblia inasema nimeona taabu ambayo Mungu kawapa wanadamu kutaabika kwayo. Anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Unaona kitu Mungu mwanadamu vile anavyoshindwa kujigundua yeye ni nani. Yeye anajua ni mtu wa kujiuza, yeye anajua ni mtu wa kufanya ubaya, anajua ni mtu wa kufanya ufisadi, yeye anajua ni mtu wa kuiba, anajua ni mtu wa kuua. Yaani mwanadamu amejikalili kwa staili kama hiyo, anajua yeye ni wa staili hiyo, kumbe sio wa hiyo. Kumbe Mungu kaweka ule umilele wa kujitambua kwamba mimi ni mwanadamu kamili, nisilopenda kumtendea mwingine, nisilopenda kutendewa mimi, nisimtendee mwingine. 17 anasema nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu, naam wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Mwanadamu hana cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Utambuzi tu wa kwamba mimi ni mwanadamu naweza nikaongea hichi, ndicho tunatofautiana na mnyama. Lakini mnyama yeye hawezi kuongea lugha kamili tukajua anataka kuongea nini, ila mwanadamu umepewa akili, na ndio maana Biblia inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini? Anafanana na mnyama, kwa sababu mnyama yeye akimkuta mnyama yoyote atazini naye. Yaani kikubwa tu ni simba kwa simba au tembo kwa tembo, yaani akimkuta yoyote. Ndio maana nakwambia hivi kwamba mwanadamu, ndio kuna wanyama wengine wana akili kidogo kama simba, unakuta ukoo kwa ukoo, lakini mwanadamu saizi amegeuka, amekuwa zaidi ya mnyama. Anazini na mama yake, anazini na baba yake, yani vyovyote atakayemkuta yeyote na namna yeyote, na anajiona ni mbabe na anajiona yeye ndo mwenyewe, anaweka na mlegezo, anaweka na kulinga humo ndani, ambaye ngoja nilinge sasa, mimi nimekuwa mdada, ngoja nifanye hivi. Vitakufaidia nini mwanadamu ambaye unapita leo ni maua, kesho haupo, alafu leo hiyo eti natesa kwa zamu, unajitesa mwenyewe, hata kama uamini kwamba sisi tunamwamini Mungu aliye hai kwamba yupo, wewe unasema hayupo. Haya, yuko wa kwako huyo aliyekupa akili zako hizo zilizo mbovu ambazo zinashindwa kutambua.
Kwamba nibaki na mke wangu tu, nibaki na mume wangu tu, zinaanza kukuzungusha kokote kule. Unaacha kutafuta mali yako kwa jasho yako wewe, unataka utapeli mtu, uwe mtu ndipo upate ardhi au upate mali. Na ndio maana una akili natabisha. Vile anavyofanana mnyama ndivyo anavyofanana mwanadamu. Kufa nako kufa, pumzi alionayo mnyama ndio pumzi alionayo mwanadamu. Kwa hiyo hakuna kilichotofautiana, ila ukijaribu kufanya mema tu tutatofautiana, kwa sababu wewe utakuwa unafikiri kitu chema ambacho mnyama ni ngumu kufikiri.